بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. أما بعد، فيا عباد الله، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى. Watukufu ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, niwahusie nikianza kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala na kufuata maagizo ya bwana mkubwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwanachuoni mmoja anasema, kullu man qaddara an yaisha ala dhahri hadhihi dunya fala budda an yamurra bi khamsi marahil: marhalatu ruhi, marhalatu al-arham, marhalatu dunya, marhalatu al-qabr, thumma marhalatu al-qiyama. Mwanadamu yoyote aliyoumbwa na Allah kisha akakadiriwa aje aishi duniani, lazima kuna steji tano azipitie mwanadamu huyo. Kuna vituo vitano mwanadamu yoyote aliye hai leo anatakiwa lazima katika maisha yake ajue kwamba yeye mapito yake, vituo vyake ni sehemu tano alizoandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kituo cha kwanza kinaitwa marhalatu ruhi. Mwanadamu akiwa bado yuko mimba katika tumbo la mama yake, akifikisha miezi 4 siku 120 anapuliziwa roho. Hii ndio kituo cha kwanza au steji ya kwanza mwanadamu maumbile yake yanaanza kutengenezeka kuwa kiumbe halisi sasa, baada ya miezi 4 akiwa katika tumbo la mama.
Na naamini sote hapa tumepitia hatua hiyo, si ndio ndugu zanguni Waislamu? Baada ya kupuliziwa roho, kuna marhalatul arham. Kuna maisha mwanadamu atayaishi akiwa katika tumbo la mama yake, akiwa mimba sasa imeshakamilika kwa kadiri Mungu atavyotaka. Kama utaishi miezi 6 uzaliwe njiti, miezi 9, wengine mpaka mwaka, wengine mwaka na kidogo ndo mtu anamaliza waganga kwamba amefungwa, si kafunguliwa, anakwenda kufanya vitu ambavyo viko nje hata ya sheria, akiamini kwamba amerogwa. Kumbe sheria ya dini, mwanamke ana uwezo wa kukaa na mimba tumboni akthar hata miaka 4. Kama ulikuwa hujui, mwanamke anaweza akakaa na mimba na wala si uchawi. Hiyo ni vipimo vya kisheria ya dini tukufu ya Kiislamu. Mpaka miaka 4 mwanamke anakaa na mimba tumboni. Kituo hiki ni cha pili. Baada ya kupuliziwa roho, mwanadamu ataishi katika tumbo la mama yake kwa kadiri Mungu atavyopanga atoke kuja duniani. Na sisi sote hapa tumepitia hatua hiyo. Stage ya tatu inaitwa marhalatu dunia. Mwanadamu atakuja, atazaliwa na ataishi hapa duniani. Ndiyo sisi leo tupo katika steji hii ya tatu, katika vile vituo vitano ambavyo tumeandaliwa na Allah. Katika vitano ukitoa vitatu vimebaki viwili, si ndio Waislamu? Kwa hiyo kila mmoja miongoni mwetu hapa katika utaratibu wake wa kuishi duniani, utaratibu wake wa kuumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea mwanzoni anaingizwa duniani, vituo vitano akabakisha viwili aliye hai leo duniani. Ukishatoka hapa duniani, kituo cha nne kinaitwa marhalatul qabri, utakuja ufe. Sasa hapa ndio penye mtihani. Kituo hiki cha nne ndicho kituo kigumu, kizito, kikubwa, kinahitaji maandalizi ya kutosha, maandalizi ambayo hautakiwi uende na maviroba vya unga huko, uende na michere huko, maharage huko. Imam Ali anasema la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Hakuna nyumba kwa Mungu eti ukifa utaenda kuiona bwana nyumba yako hii ghorofa mbili tatu. Nyumba iliyopo kwa Allah unaijenga mwenyewe kabla hujaondoka duniani. Kuna wengine saizi hapa hata viwanja kwa Mungu bado hawana. Kuna mwingine ndo kwanza akanunua kiwanja hata msingi hajaweka. Kuna mwingine saizi mashallah anasubiri apige bati. Kuna mwingine kishamaliza nyumba yake anasubiriwa tu afe aende akaingie. Kaburi, hapa ndipo pagumu. Kaburi, ndugu zanguni Waislamu, ndiyo nyumba ambayo kwanza haina uwenyeji. Na sababu ya kutokuwa haina uwenyeji kwa sababu hakuna aliyeenda akarudi kuja kutwambia. Bwana mmoja akasema, laisa algharibu gharibu shami wal yaman innama algharibu gharibu lahdi wal kafani. Leo mtu kutoka hapa ukaenda Marekani, ukaenda Syria, ukaenda Dubai, ukaenda Uingereza, Huo wala sio ugeni shekhe, kwa sababu kule ugenini unapokwenda, japokuwa ndio watu lugha nyingine, rangi nyingine na ya kwako, lakini maumbile yao kama ya kwako, wana miguu kama wewe, wana macho kama yako, wana meno kama yako, si ndio ndugu zangu Waislamu? Lakini innamal gharibu gharibu lahdi wal kafan, mgeni ambaye anatakiwa asikitikiwe, mgeni ambaye anatakiwa aonewe huruma ni yule mgeni anayekwenda kuingizwa kaburini, hajui pale malaika yupoje, atakutana na nani na atapokelewa vipi, na wale waliokuwa kule wako vipi. Huo ndio mtihani wa Islamu. Mwanachuoni mwingine akatuambia kwamba laiti mwanadamu ikitokea ameishi miaka 1000, kama itawezekana mtu kuishi miaka 1000, katika miaka hiyo 1000 asiumwe hata siku moja, na wala asiwe na njaa hata siku moja, asiwe na stresi hata siku moja katika miaka 1000 ya dunia, awe amepata kila kitu, min malbasin wa mat'amin wa mashrabin wa maskanin, ana kila kitu, nyumba nzuri, nguo nzuri, usafiri nzuri, mke mzuri, maisha mazuri. Lakini ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali lailatin fi qabrihi. Sallu ala nabi. Starehe zote za miaka 1000 ulizozipitia utakuja kuzisahau ndani ya usiku wa kwanza tu utakaolazwa ndani ya kaburi lako. Wewe mchukue Tanzania tajiri yoyote unayemjua wewe, bilionea, maisha anayoishi kuanzia nyumba yake iko Masaki, anatembelea G-Wagon ya bilioni 5, anatembea na mabodyguard, ana kila kitu unachokijua wewe. Lakini kama hakujiandaa vizuri kwenda pale kaburini, yale malaha yote, mastarehe yote, mautamu yote aliyoyafanya na kuyapitia, ndani ya sekunde chache tu akiwekwa ndani ya kaburi lake ameyasahau na hayamsaidii chochote. Ataona bora angekuwa maskini kuliko raha alizozipata duniani. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Hilo ndo kaburi wa Islam. Kituo cha nne iko kaburi. Na leo al-Imam Sahabiyul Jalil Abdullah ibn Umar ana maneno yake, anasema: ala inna dunya qad irtahalat mudbira wa inna al-akhirata qad irtahalat muqbila wa likullin minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i dunya fa inna al-yawma 'amalun bila hisabin wa ghadan hisabun bila amal. Sallu ala rasulillah. Kila aliye duniani sasa hivi, wewe unanisikiliza, kila aliye duniani leo aelewe kwamba dunia imeshampa mkono wa kwaheri na mwaga. Wewe si unasherehekea birthday yako, happy birthday to me, na unaposti Instagram, unaposti status, unaposti Facebook, wewe unafurahia kufa, ndio tafsiri yake ya haraka. Kwa sababu kama ulikadiriwa kuishi miaka 50, leo na miaka 45, kesho na miaka 46, hivi ile 50 bado inaongezeka, inapungua? Inapungua. Kwa hiyo unaposherehekea happy birthday to me, ina maana unasherehekea kulikaribia kaburi. Hatukukatazi, sherehekea siku yako ya kuzaliwa, labda una mapito yako mwenyewe, lakini usisahau pia, pamoja na furaha yako unayofurahia siku ya kuzaliwa, pia kaa ulie, uhuzunike Kwa sababu umepunguza sehemu ya kuishi. Inna dunya qad irtahalat mudbira, dunia ishatuaga Waislamu. Wa inna al-akhirata qad irtahalat muqbila, akhera kwa maana ya kaburi, mauti yameshatukingia mikono yake ya kutupokea na kutukaribisha. Mzee wetu huyu Mungu amrahamu, ambaye tunakusudia kumzika leo, picha yake naiona bado haijatoka katika macho yetu, lakini ameshakamilisha kituo chake cha nne, kituo ambacho sisi sote hapa tulipo sasa hivi tunaelekea kituo hicho. Kwa wale wasafiri wa mwendokasi wanasikiaga kituo kinachofuata Magomeni Kagera, unasikiaga eh? Sasa hivi kituo kinachofuata kaburi. Yaani kama sisi ingekuwa tunasafiri kwenye mwendokasi, sasa hivi kituo kinachofuata ni kaburi, sio Magomeni Kagera wala sio Mikumi tena. Kituo cha mwisho kinaitwa marhalatul qiyama, ni siku tutakayofufuliwa, tutakayohesabiwa na siku tutakayolipwa, ima kwenda motoni au kwenda peponi. Allah atujalie miongoni mwa watu wa peponi.
Amina.
Ndugu zanguni, hiyo ndio taarifa fupi inayomhusu kila mwanadamu aliye hai, na tukasema tuyazungumze haya kwa sababu tuna tukio mfano wa hilo leo katika msikiti wetu huu. Nimalizie hutuba hii au nimalizie maneno haya na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah aliposema wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Makafiri wa Maka walikuwa wakimzihaki sana Bwana Mtume Muhammad. Kuna wakati walimuita mwandazimu, kuna wakati wakamuita kwamba karogwa, kuna wakati walimuona kwamba chizi kidogo, lakini kuna wakati wakamtamania bora afe tu ili wagomboke na shari zake. Yatarabasuna bihi dawair, walikuwa wanamsubiria tu yamfike majanga mtume afe. Ndio Mwenyezi Mungu akawajibu makafiri wale kwa kuambia wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda, hatukuwahi kumpa uhai wa milele mtu yoyote. Tena watu wa lugha wana maneno yao, wanasema nakira ikija baada ya nafi ina maana ya umumi. Wama ja'alna libasharin, hatukumjalia kiumbe yoyote katika ulimwengu huu alkhulda, tukampa uhai wa milele. Afa imita, hivi wewe Muhammad pamoja na utukufu wako ikitokea ndio umekufa pap, fahumul khaliduna, wao ndo wataishi milele. Ikiwa wewe Muhammad ambaye dunia imeumbwa hii kupitia wewe umekufa, hao akina mzee Mbonde watabaki? Tujipangeni Waislamu, hii ni safari, haichagui umri, haichagui wakati, haichagui time ya aina yoyote. Na mbaya zaidi, unaweza mtu ukafa wakati ambapo bado unahitaji kuishi. Kuna kisa maarufu, kuna binti alifariki siku anaolewa. Kuna binti wa Kiislamu niliwaambia siku moja na leo narudia. Binti alikaa takriban miaka 25 mpaka 30 hajapata neema ya mume. Siku anakuja kuposwa na kuolewa, ilikuwa ndoa yake inafanyika siku ya Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa baada al-Isha. Anaswali rakaa mbili binti huyu kumshukuru Mungu kumpa neema ya mume, anaolewa. Historia inasimulia Binti huyu amekufa akiwa katika sijida ya mwisho kabla hajatoa salamu. Watu wanakwenda kumwangalia, bwana harusi kishafika, anasubiri wakati wa ndoa. Wanaingia ndani kumwamsha bi harusi, kumkagua, wanamkuta inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule binti aliyekuja kumuosha maiti huyu anasimulia hiki kisa, anasema wa indama ataitu liughassilaha wa ajlastuha lilwudu'i fatabassamat almayyita kaannaha ala qaidi alhaya. Anasema huyu mama, nilivyokuja kumuosha huyu maiti aliyekufa ndani ya sala bi harusi, nikamkalisha kitako kwa ajili ya kumtia udhu. Wazee mnajua maiti kabla ya kuna kipengele baada ya kuoshwa au kabla anatiwa udhu, sawa eh? Anasema nilivyomkalisha kitako kwa ajili ya kumtia udhu, fatabassamat almayita, yule maiti akaonesha tabasamu kana kwamba ana furaha. Unajua alikuwa anafurahi nini? Yaani kana kwamba anauliza sali, lima tuwadhiini waqad mutu ala udhu, inakuwaje unanitia udhu na hali ya kuwa nimekufa na udhu wangu ndani ya swala. Huyu kafa siku anaolewa. Hivi kuna siku tamu kwa mwanadamu kama siku ya kuoa ama kuolewa? Ni siku ambayo hata leo mchukue kikongwe wa miaka 90 100, atakumbuka ile raha aliyoipitia siku anaoa ama kuolewa. Hawa wazee wote hao kina Makapu wanajua siku ya kuoa alikuwaje. Anajua mzee Makapu siku ukimuuliza ulioa alikuwaje siku ya kwanza. Lakini Mungu anamchukua mtu ile ile siku anaondoka, anaoa, Mungu anachukua roho yake. Mtoto anazaliwa leo, hajaonja hata dakika moja ya uhai, lakini Allah anaondoka naye. Na ndio maana Qur'ani ilivyokuja, Allah ameanza kutaja mauti kwanza, kisha akataja uhai. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata. Kigrama au kiutaratibu itakiwa Allah aseme alladhi khalaqa alhayata walmauta. Mungu kaumba uhai kisha akaumba nini? Umauti. Si ndio utaratibu ulivyo? Tunaanza kuishi kisha tunafanyaje? Tunakufa. Lakini katika Qur'ani Mungu ameanza kutaja mauti kisha uhai. Hii maana yake ni kwamba nini? Mauti ni kitu ambacho unatakiwa wakati wote ukikumbuke, ukitaje kulikoni unavyoutaja uhai wako. Moja. Lakini la pili, si kila binadamu anatakiwa awe hai, lakini kila binadamu anatakiwa nini? Afe. Si kila kiumbe au si kila binadamu anatakiwa nini? Awe hai. Na ushahidi wa hili, kuna watu wanazaliwa wakiwa wameshakufa katika tumbo la mamake, hajaonja hata sekunde ya uhai. Sawa Muislamu? Lakini je, kuna aliyekuwa hai pasi na kufa? Hakuna. Hii inatupa picha kwamba kufa ni lazima, ni wajibu, na kila mmoja akae ajue kwamba wakati wowote almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal, mauti yanakuja ghafla na kaburi lako ndo sanduku lako la matendo. Tunakwenda kumzika mzee yule, jeneza lile likirudi, jihisabu wewe utabebwa kupitia lile. Idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmul. Sallu ala rasulillah. Unavobeba jeneza kulipeleka makaburini, basi isemeshe nafsi yako kwamba ili likirudi la kwangu mimi naondoka nalo. Tena ungekuwa unajua kama unabebwa wewe, ungelibeba mwenyewe kutoka kaburini kuleta msikitini, lakini mzigo unakuwa mzito ule kurudi nao, watu wasikumbeba wewe, beba wewe, kwenda kila mmoja analitamani. Ndugu zanguni, hii haikuwa hutuba yetu, lakini kwa sababu tukio limetokea lazima tugusie haya majambo. Mwenyezi Mungu anasema walfajr wa layali al-ashr. Hii ndio hutuba fupi yetu ya leo. Tupo katika masiku haya 10 ya mwanzo katika mwezi huu mtukufu wa fungo tatu.
Masiku ambayo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ameyaapia. Na Mwenyezi Mungu ukisikia amekiapia kitu, maana yake iko kitu kina utukufu zaidi. Walfajr, Allah anasema naapa kwa alfajiri. Hii alfajiri kwanza tuanze nayo. Alfajiri ina nini? Hii salatul fajr ina nini mpaka Allah anaitaja katika Qur'ani na kuiapia walfajr? Bwana Mtume Muhammad anasema rakaatani qabla alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili za sunna ambazo Muislamu anazisali kabla hajaswali rakaa mbili za faradhi zile. Sawa eh? Si kuna rakaa mbili za sunna ukiingia msikitini? Mtume anasema rakaa mbili zile khairun, ni bora mno, Allah anazipenda mno, mina dunia wa mafiha, kulikoni dunia na viliomo ndani ya dunia. Unakumbuka lini mara ya mwisho umeswali rakaa mbili za sunna za alfajiri? Kuswali kwenyewe uswali. Tukiondoka hapa leo Ijumaa hakuna anayeswali tena. Kuna mtu hapa, kuna chuma hapa kidume akiswali tena mpaka Ijumaa ijayo. Sasa nakwambia zile rakaa mbili za sunna zile Mwenyezi Mungu anazipenda na anazikubali kulikoni dunia na viliomo ndani ya dunia nzima. Hizo ni za sunna tu hizo. Haya, ukija za faradhi, Mtume anasemaje? Man salla alfajra fi jamaa thumma jalasa yadhkuru Allah ta'ala hatta tala'at ash-shams kataba Allahu lahu thawaba hajjatin wa umra tammatain tammatain tammatain. Mtume anasema atakaye kuja msikitini alfajiri, sio nyumbani, atakaye swali alfajiri jamaa pamoja na imam, kisha akakaa msikitini akawa anamtaja Allah, anavuta uradi, anasoma Qur'ani, au amekaa tu msikitini anamkumbuka Allah mpaka jua likatoka, yupo msikitini anajiandaa kwenda kazini. Mtume anasema huyu analipwa sawa sawa na mtu kenda hija na umra mara tatu, na katika riwaya mara mbili, iwe mara moja. Dogo hilo Muislamu. Unaweza ukamkuta mtu anakufa siku ya kiyama anakwenda kuitwa alhaji kwa Allah. Ah, huyu bwana mbona hakwenda hata Morogoro hakufika? Kumbe hija yake aliipata kupitia nini? Salatul fajr. Wewe unakwenda hija kila mwaka unaambia bwana hija zako zimeisha Kongowe tu hapo. Sasa kaa pembeni hapa tutamalizana baadaye. Hiyo ndio alfajiri. Lakini Mungu alivyotoka hapo akaja kuwapa na walayali na ashir, hizi siku 10 hizi za mfungo tatu kuanzia mwezi mosi mpaka siku ya Idi, hizi nazo zina fadhila zake. Muda tu haututoshi kueleza kila siku moja ina nini, kwa sababu tuna tukio hapa mbele yetu. Lakini tosheke tu kuambia Mtume Muhammad anasema hakuna ibada yoyote itakayofanywa katika siku yoyote ikawa inapendeza zaidi kwa Allah kulikoni ibada itakayofanywa katika haya masiku 10. Yaani swala utakayoswali katika siku hizi 10 haiwezi kuwa sawa kwa mapenzi kwa Allah kama swala ambayo umeswali katika siku zingine. Sadaka utakayoitoa katika hizi siku 10 haiwezi kuwa sawa na sadaka utakayoitoa katika siku zingine. Chochote cha kheri utachokifanya katika 10 hizi za mwanzo hakiwezi kulingana hata 10 nyingine ya mwezi mwingine. Allah atupe nguvu kufanya mambo ya kheri katika siku hizi 10. Allah atukubalie matendo yetu ya kheri. Allah atugee mwisho mwema. Allah akatukutanishe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alimin fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata taibin. Allah akbar. Allahumma iftah li, Allahumma iftah li abwaab rizq. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullah ta'ala min sama'il wafdul khabari wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihat bi qudsihi wa thallata bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'il umma على ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك ضمّا، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى ناطق من صواب زاهد الأواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جميع القرآن ذي النورين والبرهان الذي استعيت منه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب باب العلوم والحكم والآداب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم على بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعلي كلمة الحق والإيمان والدين، وقوي شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، والحمد لله على الكمال. وأقم الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.